Today we are going to reflect. Leo ni siku ya mwisho na tunaenda kusikiliza mahubiri yetu kuhusu Maria kama the beacon of hope, ama kwa Kiswahili ngome ya matumaini. Yule ambaye anaenda kutuongoza katika mahubiri ya leo ni Father Titus Mutiku, yule ambaye ndiye kiongozi wetu, our superior in our mission. Tumpigie makofi kwa
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Neno wa Bwana akatwaa mwili.
Akakaa kwetu.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Utuombee e mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe. Na kuomba e Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba Kristo mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, atufikishe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Huko Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni. Alikuwa mtu mwadilifu, mcha Mungu, naye alitazamia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa naye. Alikuwa amejulishwa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Akaongozwa na Roho aende hekaluni. Wakati wazazi walipomleta mtoto Yesu humo ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, akampokea mtoto mikononi mwake, akamtukuza Mungu akisema, "Sasa e Bwana, waweza kumruhusu mtumishi wako aende kwa amani kama ulivyonena. Maana macho yangu yameona wokovu wako ulioandaa mbele ya watu wote, mwanga wa kuangazia mataifa na utukufu wa taifa lako Israeli." Baba na mama yake walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Simeoni akawabariki na akawaambia Maria mama yake, "Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama alama itakayokataliwa, na upanga utakupenya moyoni, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuliwe." Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alawi alawi, na ni siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tumetupendeza kabisa. Nyinyi watu wema kabisa, mmeweza kuweka masaa, mmeweza kuja kwa wingi, watoto na kila mmoja umefika siku ya leo kwa sababu ni siku ya baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kawaida, sisi kama wanashirika wanamishonari wa Redemptorist, kila mahali popote ambapo tunaenda na kuweza kuwa na mahubiri kama haya, siku yetu ya mwisho, hata kama ni retreat ya siku mbili, lazima tuzungumzie kuhusu mama yetu Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi wote kama Redemptorist tunasemanga sisi ni watoto wa Bikira Maria. Na ndio maana ukiangalia mavazi yetu yapo namna gani? Ndio mnasema kuna mapadri walikuwa na rosana nguo za black. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ukisahau kama alikuwa anaitwa Redemptorist, unajua ni mapadri walikuwa na nini? Rosari refu, na hiyo imetosha. Kwa sababu sisi kama kawaida mwanzilishi wetu aliweza kuongea mengi kuhusu mama yetu Bikira Maria. Nasi wenyewe tuliweza kupewa hicho, hii picha hapa iko hapa mbele. Wale ambao umeona, wale ambao kuna karatasi tofauti tofauti, huyo tunamuita mama msaada wa daima, au Mother of Perpetual Help. Na hiyo ndio picha tuliyopewa na Papa Mtakatifu, na tukaambiwa kwamba tuende mahali popote ambapo tunaenda, we have to make her known, ama lazima tuweze kuwajulisha watu kuhusu mama yetu Bikira Maria ama Mother of Perpetual Help, mama msaada wa nini? Wa daima. Unajua hiyo inamaanisha nini? Ni mama na ni msaada wa nini? Sio msaada polepole tu, ile msaada ya leo inakatika, kesho inakuwa hivi. Hapana, sio kama zile pesa zinakuja za uzeeni. Tumsifu Yesu Kristo. Inakuja mwezi moja, miezi tano, hamjapata chochote, inakuja tena. Ama maji ile ambayo maji inakujanga leo usiku, kesho hakuna. Hapana, ni mama msaada wa daima. Na mwenyewe kama padri ningeweza kuongea mengi sana kuhusu mama yetu Bikira Maria, kwa sababu katika maisha yangu kama padri na kama mtu binafsi nakumbuka vizuri sana kuhusu mambo ya mama yetu Bikira Maria. Ile ambayo inanikumbusha ni kwamba wakati ambapo nilikuwa nimemaliza shule, sijui nitaingia shirika gani, sijui namna gani, ama maisha yangu itakuwaje, niweze kuchukua nafasi na nikasema kwamba ningependa kwenda niweze kuomba kupitia kwa uombeaji wa mama yetu Bikira Maria. Na kama kijana nikafunga safari, nikasema kwamba nitaweza kufunga, niweze kuomba na niweze kutembea kama pilgrim ama mtu ambaye anaenda katika pilgrimage katika shrine. Na kwetu si ni upande wa Tala, si mbali sana na Komarock Shrine, kwa wale ambao mnajua Komarock Shrine. Kwa hiyo mimi nitasema kwamba nitatembea ni kutoka nyumbani kama masaa matatu hivi ama mane kitambo nifike hapo, nikiomba rosari kwa barabara, sitaongea na mtu kwa hiyo barabara, itaenda moja kwa moja mpaka mahali kuna Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua wakati wito unaanza ni kama msichana ama kijana akipata msichana mzuri, mambo yanakuwa namna gani? Hata kama ni mama, utakuwa unashinda huyu wangu amekuwa kichaa ama ni nini. Tumsifu Yesu Kristo. Na wito vile vile, kwa sababu ni upendo wa Mungu uko vile vile. Mimi nikaondoka nikafunga safari. Nikaanza safari yangu kufika pale Tala, mimi nilikuwa naona njaa kweli kweli. Lakini nikasema acha ning'ang'ane. Nilikuwa niende nilale pale kwenye shrine ya Komarock, then baadaye asubuhi niamkie, na baada ya kuamkia niweze kwenda nyumbani tena. Nikaenda pale nikaomba rosari, nikaenda njia ya msalaba, nikarudi pale. Then jioni mwendo wa saa 3 nilikuwa na njaa nyingi, nikaona hapa asubuhi itanifikia. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema hapo nimechoka, niko na njaa, ninalala hapa kwenye hii baridi na sijui kwa namna gani. Lakini nikamwambia Maria, nikumbuke mimi ni mtoto wako. Kwa hivyo mimi kutoka hapo nikakumbuka vizuri hiyo siku, nikaenda kwenye kantini, nikaenda nikaitisha mkate, na nilikuwa mkate nusu ile ilikuwa inakatwa na kisu, mnaifahamu, sio ya slices, ile ilikuwa ya kweli.
Kwa hiyo nikaenda nikachukua hiyo mkate, nikaenda pale nikakula. Nikiwa hapo watchman akaniona, akaniambia ukile mkate hapo wakati utanyongwa nani ataweza kukusaidia? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo akanipeleka mahali kuna tapu ya maji, nikakwenda pale nikakula mkate wangu polepole, nikinywa maji kwa sababu sikuwa nataka kunywa soda, kwa sababu nilikuwa nimesema ni fasting. Hapo tunaelewana? Lakini si unaona nimepata msaidizi, nikesi nyongwe niko na mtu. Kutoka hapo nikaenda pale katika ile shrine, nikaomba mama yetu Bikira Maria, nikamwambia unafahamu kwa nini nimekuja hapa? Ningependa kuwa padri, nionyeshe njia kama ulivyoshikilia mtoto wako na ukaweza kumuonyesha njia. Na ni kutoka hapo niliweza kuanza safari yangu. Na baada ya kuanza safari yangu, si mnaona bado nipo. Tupigie mama yetu Maria makofi. Vile vile huyu mama yetu nikianza kuwasimulia mambo ni mengi sana, masaa ndio machache. Nakumbuka katika kipindi kingine nilikuwa nimeenda katika mafundisho, na basi nikiwa almost kumalizia, ukapata kwamba yani naona nisijui kama ni ukweli ya kwamba mimi nitaweza kuwa padri. Ukapata niko na tashwishi kidogo, nikasema nitaweza kuenda pia kwenye ile shrine mahali ambapo nilianzia niweze kuendelea hapo. Kwa hivyo nilikuwa nasomea kule katika nchi ya Zimbabwe na kuna shrine ambayo iko South Africa. Kwa hivyo nikasema kwamba nitaweza kwenda kwenye ile shrine. Kwa hivyo mimi nikafunga safari yangu, nilikuwa na pesa tu zile ambazo nilikuwa nazo sikuweza kunitoa kutoka pale mpaka mahali ambapo kuna shrine, na baada ya hapo sijui chochote, sina pesa nyingine yoyote. Kwa hivyo mimi nikatoka, nikaanza safari yangu, nikaenda nikafika kule kwenye shrine. Kwenda kwenye shrine nikaenda nikaangalia, kuna hoteli nyingi sana ziko ambazo ziko hapo. Kwa hivyo nikaangalia katika zile hoteli ambazo zilikuwa hapo, nikaenda ya kwanza nikaona hii haijatosha bei. Nikaenda ya pili hivyo hivyo, nikaenda ile hoteli ambayo ilikuwa na pesa nyingi zaidi. Nikaenda nikajiwekea hapo ni siku 7. Hiyo ni siku 7, si za mafungo tena, kwa sababu ya mafungo itaniweza. Kwa hivyo nikaamua wache nikule vizuri, na kutoka hapo nikaenda kwenye sherehe nikaambia Mama Bikira Maria, si unajua niko na bili ambayo napaswa kulipa kwenye hoteli, na si unajua lazima nirudi tena mahali ambapo nilikuwa, usije ukaniaibisha, cheza wewe kama Maria. Mimi nikaenda nikaomba, nakula vizuri, nalala vizuri, niko hoteli kwenye hoteli nzuri. Then baada ya hapo siku ya 5 ikafika, lakini hakuna chochote ambacho niliona. Nikarudi kwa Maria nikamwambia, si unajua venye tuliahidiana mama, usije ukaniaibisha. Siku ya 6 hakuna chochote. Siku ya 7 ikafika, asubuhi ndio hiyo, sijalipa pesa. Saa 7 nikaambiwa lazima nitoke kwenye hoteli, nikamwambia waongeze siku zingine 2. Unajua ukiomba miujiza lazima uombe kitu ambacho hata Mungu anashangaa unasema nini. Maana ni kama umekuwa kichama mwenda wazimu. Mimi nikasema sasa hapa lazima tu, nikaongeza siku ngapi zingine ngapi? 2 zikawa 9 sasa. Nimalize novena kabisa. Mimi nikaenda pale siku ya 8 hakuna mambo mengi iliyotendeka, hakuna chochote. Mimi sasa wakati ulifika siku ya 8 nikijua naondoka hiyo asubuhi, nikajua hapa leo kimeumana. Nikakuja asubuhi nikaambia mama, sasa niko serious. Kama vile tuliongana sasa fanya kama wewe, usije ukaniaibisha. Saa 7 ikafika ndio hiyo, hamna chochote. Nikaenda nikakula sapa, hamna chochote. Nikijua asubuhi by saa 4 napaswa kuwa nimeshaondoka kama nimetimuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo asubuhi mimi hiyo siku baada ya sapa nikarudi tena. Nikaomba kwa Maria. Nikamwambia mama, saizi sina uwezo mbele yako. Na saizi by the way niko serious. Kwa sababu unaona venye mambo inasonga. Mimi nikaenda nikaketi pale, nikaomba. Then kuna nikiwa nimeketi pale nikiomba, nimepiga magoti. Kwa sababu kulikuwa na baridi ni usiku, nilikuwa nimechukua ile nguo ya Kimasai, ile leso ya Kimasai, si mnaifahamu? Nikaivalia hilo kwa sababu ya baridi, nikajifunga vizuri. Nikaenda pale, nikiwa pale nikasikia mtu amekuja amenishika mabegani. Kunishika nikamwangalia, akaniuliza kama natokea East Africa, nikamwambia ndio. Akaniuliza natokea wapi, nikamwambia natokea Kenya. Basi akaniambia yeye mwenyewe anatokea Tanzania na kuna washa ama kuna conference ambayo iko pale, na angeomba kama ningeweza kwenda pamoja naye niweze kutafsiri kutoka Kiingereza kwenda kwenye Kiswahili. Akaniambia kama mimi ninaweza. Nikamwambia kazi nimeifanya miaka mingi sana na nimeizoea na sijaifanya siku hata moja. Nikamwambia nimeizoea na nimeifanya mara nyingi sana. Kwa hivyo hamna shida, hiyo naondoka pamoja nao.
Akaniambia ni sawa basi tuondoke sasa hivi. Lakini kabla ya kuondoka akaniambia, akaniuliza, basi naomba kwanza uende pale kwenye hoteli uclear bili yako yote ya hoteli, then kutoka hapo uchukue vitu zako, alafu twende wapi? Twende mahali ambapo kulikuwa na hiyo conference. Nikamwambia hilo hamna shida. Mimi nikaenda pale. Kutoka hapo wakati nienda kwa reception, nikawaambia basi ongezeni siku nyingine moja, ndio nijue nitakuwa nimemaliza shughuli zangu zote na nimeweza kuja, kwa sababu ilikuwa ni siku mbili. Nikaongezewa siku nyingine moja. Kutoka hapo nikaenda nikafanya kazi yangu. Then baada ya hiyo kazi kaambia Bikira Maria, we guza huyu mtu venye utamguza tu ndio at least niweze kupata pesa za kutosha. Kutoka hapo mimi nikimalizia basi kama kawaida yule mtu akaweza kunipa hela, na zile hela ambazo alinipa niliweza kulipa hoteli yangu ya hizo siku zote, nikaweza kulipa basi ya kurudi tena mahali nilikuwa, na nikakuwa na pocket money. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kile nawaambia, sijawaambia mwende kwenye hoteli bila pesa. Tumsifu Yesu. Ukienda kule unakwenda kule unajua venye utafanyiwa. Lakini wale ambao wako na imani kama mimi wanaweza. Tumsifu Yesu Kristo. Kile ambacho nasema ni hivi. Huyu mama yetu Bikira Maria, Mother of Perpetual Help, mimi mwenyewe namfahamu vizuri na najua kwamba hakuna chochote na hakuna yeyote ameshaiomba kupitia kwa mama yetu Bikira Maria na akakosa kujibiwa. Nikijua kwamba kwa wale ambao mko na imani, kwa wale ambao mnajua vizuri, wakati ambapo unaomba kupitia kwa mama yetu Bikira Maria, tunajua kwamba tunapata matumaini hata kama hatuna matumaini. Najua vizuri nikiwa na huyu mama katika maisha yangu kama padri, hata nikienda wapi najua naweza kupitia kwake. Si ndiye mama yetu? Si alitupatia Kristo, na kutoka hapo Kristo akatupatia huyo mama. Mnakumbuka hiyo maneno yote? Katika msalaba Kristo akasema basi kwa yule mtume aliyempenda zaidi, kaambia basi chukua, huyu ndio mama yako. Na kutoka hapo mtume alimpeleka huyo mama wapi? Nyumbani kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana leo tumesema kama Wakristo wa hapa tumewaletea mama. Tumewaletea mama. Kama Wakristo wa hapa St. Mary's na kule kwingine kote, na kama parokia, kama Redemptorist shirika letu wana missionary pamoja na hao brothers tuko nao hapa na wale mapadri wengine, siku ya leo kabla hamjaenda nyumbani, tumekuwa ni kama yule mtume. Kristo aliweza kutupa, na kumbuka yule mtume aliyempenda Yesu sana hana jina, si ndio? Kwa sababu yeyote ambaye anamfuata Kristo na anayempenda Kristo anakuwa huyo mtume aliyempenda Kristo sana. Na ndio maana alimwangalia akasema, basi huyu ndiye mama yako. Na mama akaambiwa huyu ndio mtoto wako. Na kutoka hapo kijana huyo mtume akasema, kwa sababu nimepewa mama, wacha mama nimpeleke wapi? Nyumbani. Na kutoka hapo hata siku wakati ya Yesu alifufuka, si huyo mtume alikuwa hapo, si mnakumbuka hiyo hadithi? Aliyekimbia kwenye kaburi wa kwanza baada ya kuacha Peter alikuwa ni nani? Yule mtume aliyempenda. Naye mama alikuwa wapi? Kwenye makaburi. Kwa hivyo hawakuachana, walizidi kwenda pamoja. Na ndio maana tunasema kwamba nasi wenyewe tumebarikiwa kwa sababu tumeweza kupewa mama, na huyo mama ni mama yetu Bikira Maria. Kama una mama, si unaona mama ndio huyu. Kama una mama usilie. Wakati unalia machozi, unajua mahali unapaswa kulilia. Nenda ulie kwenye hiyo picha ya mama yetu Bikira Maria. Wakati maisha wakati imekuramba zaidi, uko na mama. Si mama alipelekwa nyumbani? Ndio maana tulisema kila mtu atafute hiyo karatasi moja angalau ashikilie, ajue akienda nyumbani ako na mama. Kwa hivyo Kristo wapendwa, tukiangalia katika ulimwengu wetu siku ya leo, kuna shida nyingi sana na kuna changamoto, kuna magumu mengi sana, na kila wakati kila mmoja wetu tunajaribu kushikilia mahali ambapo tunaweza kupata matumaini. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi tunajua kwamba pesa imekuwa ngumu sana kupata. Na tunajua vizuri tuko hapa na tunalia kwa sababu hatujui watoto wanarudi shule next week, hatujui tutafanya nini. Tunajua kwamba hakuna kazi tena. Tunajua kwamba kuna mambo mengi sana. Na ndio maana tunasema kwamba Siku ya leo ningependa tuweze kuangalia mama yetu Bikira Maria kama yule mama ambaye anatupatia matumaini kama Wakristo ambao ni Wakatoliki. Mama Bikira Maria ni nani? Tunapomzungumzia, tujue kwamba huyu mama Bikira Maria hakuna siku yoyote ambaye aliweza kuandika kitabu chochote ama injili yoyote. Huyu mama yetu tujue kwamba hakuna siku aliposimama mbele kama mimi na kuweza kuwahubiria watu. Hakuna siku hata moja. Mama yetu Bikira Maria tunapopatana naye anaongea mara tatu katika Biblia yote. Mara ya kwanza ni wakati ambapo anapashwa habari ya kwamba ataweza kumzaa Yesu Kristo na kusema kwamba itawezekanaje na mwenyewe simjui mwanaume, na kutoka hapo malaika anamwelezea. Hiyo ndio mara ya kwanza Maria anaongea. Mara ya pili ni alipofunga safari na kwenda kumtembelea shangazi yake ama kazini yake Elizabeth. Kwenda kule Elizabeth baada ya kusalimiwa na mama Bikira Maria, kitoto kichanga kikaweza kuruka tumboni mwake. Na kutoka hapo ndipo ambapo Elizabeth aliweza kuuliza, inawezekanaje ya kwamba mama wa Mungu wangu amekuja kunitembelea? Kwa hivyo tukisema Maria ni mama wa Mungu, sio sisi tunaongea hiyo maneno. Hapo tunasikizana vizuri. Kwa hivyo ukipatana na wale watu ambao wanatuambia huyu Maria Elizabeth, ukiangalia Luka 1:2 hapo ndio utaelewa mambo ya Bikira Maria, ya kwamba Elizabeth aliweza kutambua ya kwamba Maria kile ambacho amebeba ni Kristo ama ni Mungu. Na ndio maana anasikiliza, inawezekanaje ya kwamba mama wa Mungu wangu amekuja kunitembelea. Mara ya tatu ile ambayo Maria aliweza kuongea na mwisho ni katika harusi kule Kana. Tunajua kwamba Maria katika kule Kana, wakati ambapo watu waliishiwa na ile divai ambayo tujui ni kina nani ambao alikuja akamaliza, tunaona mama yetu Bikira Maria aliweza kuwa pale na akaona kweli familia itapata aibu, na akaenda pale kunong'onezea mtoto wake, akamwambia hawana divai, hawana furaha, kuna aibu. Na ndipo Yesu alimwambia bado muda wangu. Na hapo tunamaliza mama yetu Bikira Maria. Kwa hiyo nasema kwamba huyu mama yetu tunapozungumza tunamuitanga the quiet woman of the scripture, ama yule mama katika Injili ama katika Biblia ambaye aongei ama azungumzi sana. Unajua huyu mama yetu anatuonyesha mfano. Ndio maana tunapoangalia katika picha zote za Bikira Maria, tunapoangalia mdomo wake unakuanga mdogo sana, kwa sababu azungumzi mengi, kila kitu anaweka katika nini? Katika roho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Yeye azungumzi, ndio maana tunapoangalia mdomo wake ni mdogo, kwa sababu ya kazi yake si kuongea, ni kuomba na ni kuweza kutuelekeza mahali kuna Yesu Kristo, ishara ya kwamba kama kina mama tungefunga hiyo midomo yetu, wengine wetu tungekuwa mbali sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumewaletea mama. Kina baba wanasema Father, ongea hapo, umeshika vizuri. Nasema nishikilie waya hapo, ni kweli kabisa. Kwa kama tungenyamaza wakati mwingi, shida nyingi zingekuwa kweli, hazingekuwa. Mama yetu Bikira Maria anapoona jinsi mambo anakuwa, yeye akimbii kila mahali kuongea kila kitu. Anapopashwa habari za kumzaa Kristo, yeye akimbii. Wengine wetu najua kama tungeambiwa sisi ndio tunamzaa Mwenyezi Mungu ama Kristo, najua wengine wetu hata hatungeondoka hiyo boma, tungesema nipatafutiwe State House ama Ikulu nikae niwe nakaa hapo kuanzia hiyo siku. Wengine wetu ningesema sasa lazima nihame hapa Mukuru, lazima niende nikae mahali pengine. Wengine wetu wangesema najua ile baby shower tungekuwa nazo zingekuwa nyingi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Baby shower after baby shower. Kutoka hapo lazima tuweze kuona ya kwamba huyu mama yetu Bikira Maria, tunaona kwamba angekuwa anajionyesha kila mahali na angependa kila mahali akienda sokoni, kila mmoja anamuinamia ama anajishika hivi tujue mjue ako na maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria ndio huyu. Hakukuwa na baby shower, hakukuwa na anything.
Na hata hakuwa na mahali pa anaweza kuzaliwa mtoto. Na yeye mwenyewe kumbuka, Maria alikuwa anaishi kwenye Nazareti. Nazareti katika lugha ya kawaida ni mahali ambapo ilikuwa ni kama ni tunasikia tunaitanga kama slum. Hiyo ndio Nazareti, ilikuwa slum kabisa, na sio kama hii yenu ambayo tunapitia hapa. Hapo ni mahali ambapo kulikuwa kubaya zaidi, na ndio maana tunasikia kunaulizwa, kwani kuna kitu kizuri kinaweza kutokea Nazareti? Kwa sababu kulingana venye kulikuwa, hakuna mtu ambaye angefikiria kwenda kule Nazareti. Lakini Kristo, Mwenyezi Mungu katika maarifa yake akaamua Kristo ama mfalme na Mesaya lazima anazaliwe katika kule Nazareti, mahali ambapo hamna chochote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweza kuinua msichana ambaye hakuwa anajulikana, hakuwa na chochote, na alikuwa ametoka katika familia. Familia ya Bikira Maria haikuwa na pesa hata kidogo, haikuwa na chochote. Ndio maana wakati ambapo Maria anampeleka Yesu Kristo katika hekalu, aliweza kupeleka zawadi ya njiwa. Njiwa ni kama dafu. Njiwa ukinunua njiwa, kuna njiwa ya 500 kweli? 200, 100. Kwa hivyo anapeleka ile zawadi ambayo watu ambao hawana chochote wanapelekea Mwenyezi Mungu. Lakini akipeleka, anapeleka kwa ukarimu, akijua kwamba hiyo ndio sadaka yake inayompendeza Mwenyezi Mungu. Na kutoka hapo ndipo ambapo huyu Mungu anamuinua yule Maria na kumuinua Yesu Kristo, na kutoka hapo anamuonyesha katika mataifa. Na ndio maana Simeoni anasema kwamba huyu mtoto ataweza kuwa katika kuinua wana wa Israeli na kuwaleta wengi kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa anajua kwamba lazima Kristo aweze kuzaliwa mahali ambapo kama sisi tunazaliwa tunaishi, ili aweze kutuinua na kuweza kutuonyesha mahali ambapo kuna msalaba. Ya kwamba Kristo lazima azaliwe katika hiyo Nazareti, mahali ambapo watu wanadharau, na Mungu amuinue na aweze kutuondoa katika hali zetu duni na aweze kutufikisha katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Kristo alikuwa anasema kwamba ile siku nitakapoinuliwa katika msalaba nitaweza kuwavuta wengi kuja kwangu, kwa sababu mahali ni mama yetu. Tukianzia na Kristo tunakuja kwa mama yetu. Haongei sana, hana maringo, hana mambo mengi, na ndio maana tunaweza kusema kwamba tunaweza kukimbia kwake. Tuangalie kwanza Maria aliposema, ndio mimi ni mjakazi wa Bwana, itendewe kwangu kama jinsi ulivyonena. Na hapo ndipo tunaanza kuongea kuhusu Bikira Maria kama mmoja wa mahujaji wa matumaini, ya kwamba Maria ndiye yule ambaye anatupa matumaini sisi wote. Tunapoangalia katika Injili ya Luka, sana sana wakati ambapo malaika aliweza kumtokea Maria wetu, tunaona kwamba malaika wa Mungu Gabrieli aliweza kutumwa na akaweza kuja kule Nazareti kumtokea yule mama yetu Bikira Maria. Na wakati ambapo huyo malaika anakuja kumtokea Maria, Maria anapiga magoti pale akiomba, na ndipo ambapo tunaona kwamba malaika wa Mungu anamuuliza Bikira Maria kama angeweza kumbeba Kristo ama kumpatia Mungu aweze kuwa mwili. Na ndio maana katika tulipokuwa tunaanzia tuliweza kusema kwamba neno wa Mungu akawa nini? Na kutoka hapo akakaa kwetu. Kutoka hapo tujue kwamba mama yetu Bikira Maria alikuwa ni mtoto wa miaka 12 akienda zaidi ya miaka 14. Na malaika anapomtukia kutoka hapo kumwambia kama anaweza kuweza kufanya neno la Mungu aweze kuwa mwanadamu, wakati huo tunasema kwamba ni kama mbingu yote iliweza kufungika, kwa sababu wakati huo hakuna kitu chochote kilichotokea. Kumbuka, baada ya miaka mingi sana watu waliingia katika hali ya dhambi, na sasa ndio Mwenyezi Mungu anatuma Mungu tena ili aweze kuja na kukomboa mwanadamu. Na huyo mtoto Bikira Maria msichana akiwa pale katika sala, ndipo ambapo malaika anamtukia na kumwambia kwamba utaweza kumzaa, unaweza kumzaa Yesu Kristo ambaye ndiye ataleta wokovu katika ulimwengu. Maria anashangaa na kusema, kuuliza kwamba hii inawezekana namna gani?
Na kutoka hapo anasema kwamba usijali, Roho wa Mungu ataweza kushukia na baada ya hapo utaweza kumpata mtoto. Na Bikira Maria anasema kwamba mimi ni mjakazi wako, I am your slave, I am your handmaid, mimi ni mtu wako, nitendewe kama vile unavyofanya nini, unavyotaka, unavyonena, iwe kwangu, kwa sababu chochote ambacho unaniomba mimi nakubali. Na ndio maana kutoka hapo na kuwa kwetu katika parokia yetu, kuna mmoja wakati tuna act hiyo play ya Christmas, ulikuwa unapata yule ambaye anaitwa Maria. Baada ya hapo mwaka mwingine unapata kona mimba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kutoka hapo watu wasichana wakaanza wakasema sitaact kama Bikira Maria, kwa sababu hiyo neno anakuwa mwili kwake. Kwa hivyo kutoka hapo tunaona kwamba mbingu zilisimama kwa sababu wanangojea Bikira Maria aweze kusema ndio. Hakuna shughuli zozote zinatendeka mbinguni. Malaika wanamtazama Maria, wale wa Agano la Kale wanamtazama Maria. Na wakati Maria alisema ndio, ulimwengu wote kwa mara ya kwanza, ulimwengu na mbingu zikaweza kuunganika na kuwa kitu kimoja. Kanisa la mbinguni ikaweza kuunganika na kanisa hapa duniani na tukawa kitu kimoja. Watu ambao walikuwa katika hali ya dhambi wakaweza kuondolewa dhambi zao, wakaunganika na wakawa kitu kimoja na Mungu. Tangu hiyo siku ndio maana tunasherehekea siku ya leo tukisema kwamba Kristo amefufuka, nasi wote tumeitwa tuweze kuwa watu wa furaha na watu wa wimbo haleluya, kwa sababu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Maria aliposema ndio, tangu hiyo siku historia ya ulimwengu iliweza kubadilika. Mama yetu Bikira Maria aliweza kusema kwamba ndio, mimi nitaweza kubeba Kristo katika maisha yangu, na kutoka hapo hiyo ndio ya Maria iliweza kuleta wokovu katika ulimwengu. Kama ingekuwa si huyu mama, hatungekuwa hapa. Kama ingekuwa si huyu mama, hatungekuwa na kitubio ambacho tumeweza kupokea. Na kama hujatubu, Father bado yuko, kama hujatubu bado, hatungeweza kupata wokovu, kwa sababu huyu mama aliweza kuitikia na kusema ndio, na hiyo ndio ya Maria ndio inatuongoza mpaka hii siku ya leo. Na ndio maana tunasema kwamba ndio ya Maria ama kukubali wito wake Mwenyezi Mungu iliweza kuonyesha kwamba Maria aliweza kunyenyekea na akaweza kuleta wokovu kwake kwanza binafsi, na akaweza kuleta wokovu katika ulimwenguni kote. Maria aliposema ndio, nimekubali wito wa Mwenyezi Mungu, kwanza aliokolewa mwenyewe, na kutoka hapo akaweza kuopoa watu wale wengine. Ndio maana tunasema katika ibada ya misa, padri anapotoa misa, kwanza kabisa anatoa misa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kwa ajili ya kuweza kusafisha wale watu ambao Mwenyezi Mungu ameteua, ambao ni sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria aliposema ndio, tunaona kwamba kwanza anapokea wokovu yeye mwenyewe, na baada ya kupokea wokovu akaweza kuleta wokovu katika kila mmoja wetu. Vile vile padri anakuwa kama Bikira Maria katika altari, kwa sababu kwanza anatoa hiyo dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, na baada ya hapo anaitoa kwa ajili ya sisi wote ambao tumekusanyika hapa. Na ndio maana ibada ya misa ni muhimu sana, huwa mbinguni huwa inaunganika na duniani. Wakati ambapo tunafanya ibada ya misa, malaika kutoka mbinguni wote wanashuka katika hii altari takatifu, na mbingu na dunia zinaunganika kwa pamoja. Ndio maana watu tunaimba wimbo wa Hosana, kuita malaika washuke kuunganika katika ile dhabihu moja, ambayo katika hiyo dhabihu yule anayejitoa si mwingine isipokuwa Kristo mfufuka. Na ndio maana tunapata matumaini. Ndio maana misa ni jambo muhimu sana katika maisha yetu sisi wote. Kwa hivyo Bikira Maria anaonyesha kwamba yule Eve ama Eva wa kwanza aliyetenda dhambi, aliyekosa kuwa mwangalifu, aliyekosa kuwa msikilifu, tangu hiyo siku ulimwengu uliweza kupata kama laana. Lakini Mungu akateua huyu mama yetu Bikira Maria aweze kuja kutuunganisha na kuweza kukubali wito wake Mwenyezi Mungu, ili sisi wote tuweze kuwa watoto wake Mwenyezi Mungu kupitia kwa mama yetu Bikira Maria.
Na hapo ndio tunasema kwamba ukisikia mtu ambaye anakuuliza kuhusu mama yetu Bikira Maria na anakuuliza kwa madharau, mwambie tu, hata kama hujui, mwambie Elizabeth alimwambia huyu Mungu, bwana Mungu akuje kunitembelea. Mwambie tu hivyo, angalia tu Mathayo, angalia Luka moja tu, angalia tu mahali tu, some kwa haraka tu na umuonyeshe hiyo kavasi peke yake, na ikataa kukusikiza, wewe kimbia na ujue Maria ndio mama wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hujui mambo mengi tu, mweleze tu hiyo, mwambie si mimi nasema, Elizabeth alisema, na kama Biblia ni ukweli basi inamaanisha hiyo ni ukweli. Kutoka hapo, the obedience of Mary ndio iliweza kuleta wokovu katika hii dunia. Na ndio maana tunasema kwamba kuna ile novena tunaombanga, Mary the undoer of what? Hey, kumbe hata nyinyi mwakipitia. Ukipata mtu ambaye anajua hiyo, unajua amejaribu katika maisha. Hongereni kwenu, bado mama yupo pamoja nanyi. Kwa hivyo zile pingu zilizofungwa na Eva, mama yetu Bikira Maria anakuja kufanya nini? Kuzifungua na kutuunganisha kwa Yesu Kristo. Ukipitia shida nyingi sana, tafuta tu hiyo novena, Mary the Undoer of Knots, yule ambaye huwa anafungua hiyo minyororo, hizo pingu zilizowekwa. Huyo Maria tunapomuomba anasikiza sala zetu. Kwa tujua kwamba tunapoangalia mama yetu Bikira Maria, kifo kiliweza kuja katika ulimwengu kwa sababu ya dhambi ya Eva. Ndio dhambi, ndio kifo kilikuja katika ulimwengu. By the way, kama ingekuwa si Eva na Adamu kukosea Mwenyezi Mungu, siku ya leo ungekuwa unatembea pale katika garden ya Eden, unatembea hivi unapata na Musa, unamwambia, "Hey, Musa bado uko hapo." Unaenda hivi unapata Elijah pale bado ako pale chini, unatembea hivi unapata Sara ndio yule pale, kwa sababu hatukuumbwa tuweze kufa. Hapo tunasikia vizuri wa Kristo. Kuanzia mwanzo au kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu binadamu aweze kufa. Tuliumbwa tuweze kuishi naye milele. Ndio maana katika garden ya Eden tunasikia kila wakati ya kwamba Mungu alikuwa anakuja na kutembea pamoja na mwanadamu. Lakini baada ya dhambi mwanadamu aliweza kufanya nini? Kufukuzwa. Kwa hivyo si wenyewe ndio tulijiletea dhambi. Lakini baada ya kujiletea dhambi, mama yetu Bikira Maria kupitia kwa kutokubali ya kwamba yeye ndiye mama wa Mungu, tangu hiyo siku tuliweza kuokolewa. Na ndio maana tunasema kwamba huyu mama yetu Bikira Maria ambaye tunampatia siku ya leo ndiye aliyeleta wokovu katika ulimwengu. Hiyo ni kukubali wito wake Mwenyezi Mungu. Kifo ikaletwa na Eva, naye Bikira Maria akaweza kuleta matumaini mapya katika Kristo. Jambo la pili, tutazame Maria katika msalaba. Maria katika msalaba. Tumetoka tukitia kipindi cha Kwaresma na Good Friday tuliweza kuona vizuri. Tunapoangalia tunaona kwamba Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini aliweza kuhukumiwa kama mtu ambaye ametenda dhambi nyingi. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwamba Yesu akibeba msalaba, akiwa katika njia akibeba msalaba baada ya kuanguka katika hicho kituo cha nne, tunapata Maria, ama tunapata kwamba Maria amesimama kando ya barabara wakati ambapo Yesu anabeba msalaba. Na wakati ambapo Yesu Kristo anabeba msalaba wake, tazama Maria akiwa amesimama kando ya barabara kumtazama mwanawe akipita pale akiwa amehukumiwa bure. Tazama macho ya upendo na macho ya huruma ya mama kuona mtoto wake amebebeshwa msalaba na amehukumiwa akiwa hana makosa yake binafsi. Ndio maana tunasemanga uchungu wa mwana ujua ni nani? Nasikia wengine wanasema ni mama, wengine ni mzazi. Ni mzazi, lakini kwa ukweli tukiangalia mara nyingi ni nani? Ni mama. Kwa mara nyingi ni mama, kwa sababu hiyo miezi 9 kile kinatendeka, si mama ndiye anajua. Baada ya hapo kuendelea na mambo yale mengine. Imagine mtoto wako kupatana na mtoto wako, ukijua vizuri kweli hajafanya kitendo kibaya na amekuja kuhukumiwa. Na ndio maana Bikira Maria aliweza kujua hayo yote na akasema kwamba Nitatembea na mtoto wangu. Yesu akibeba msalaba, Maria ndiye huyo anatembea. Kutoka hapo macho ikaangaziana. Maria akamtazama mtoto wake, Yesu akamtazama mama yake, na kutoka hapo ni macho ya upendo. Kutoka hapo wote wanaunganika kwa pamoja. Kutoka hapo wote wanaenda pamoja, na Bikira Maria anatembea pamoja na Yesu Kristo kwa upendo mkuu. Wakati ambapo hiyo macho inatazama kila mmoja huu, tujue kwamba kuna upendo mwingi ambao unatokea. Na vile vile wakati ambapo Maria aliweza, moyo wake uliweza kuwa na huzuni sana, moyo wake ulikuwa na shida nyingi sana kwa sababu ya kuona mtoto wake Yesu Kristo akiwa anabeba msalaba kama mwizi, lakini hakuwa na makosa. Bikira Maria katika wakati ule, tujue kwamba katika huo uchungu wote, hapo ndipo ambapo Bikira Maria aliweza kukumbuka alichoambiwa ni Simeoni, ya kwamba huyu mtoto wako ataweza kuleta mgawanyiko, ya kwamba huyu mtoto wako ataweza kuwa kama upanga utachoma moyo wako. A sword will pierce your heart. Ya kwamba upanga ama uchungu mkali utaweza kumchoma mama yetu Bikira Maria kwa sababu ya ule mtoto. Bikira Maria aliweza kuhisi huo uchungu wa mtoto wake alipomuona akibeba msalaba. Na kutoka hapo tujua kwamba Bikira Maria aliweza kuonyesha kwamba katika kila hatua Yesu aliyopiga katika msalaba, akitembea, akianguka, akidharauliwa, kuna wakumbuka mitume wa Yesu walikimbia. Kama Yudasi aliweza kumsaliti. Na kutoka hapo tunaona kwamba Petro aliweza kumkana Yesu Kristo mara tatu, na wale mitume wengine waliweza kukimbia isipokuwa yule mmoja aliyependa Yesu Kristo. Bikira Maria akiwa pale, Mwenyezi Mungu akusema kwamba hakutakuwa na shida kwa sababu mtoto wake aliweza kubeba huo msalaba, lakini Bikira Maria aliweza kutembea na mtoto wake, aliweza kumshikilia mkono, aliweza kumwambia jitie nguvu, jipatie nguvu, usianguke, hata ukianguka inuka, twende mbele, uweze kuleta wokovu katika ulimwengu. Maria wakati ambapo anatembea na mtoto wake, tuna kwamba haikuwa rahisi, lakini alikuwa anaambia, ikumbushe Yesu Kristo, lazima tufanye mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lazima twende mbele, lazima tutembee pamoja mpaka tuweze kushinda nguvu ya dhambi na kifo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo katika mateso yote, mama yetu Bikira Maria alikuwepo kuonyesha kwamba kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ndugu wapendwa, si jambo ambalo ni rahisi. Kuitika wito wa kuwa Mkristo sio jambo ambalo ni rahisi. Tujue kwamba katika huo msalaba Maria alisimama chini ya msalaba. Maria alisimama chini ya msalaba. Aliweza kuona na kushuhudia yote yaliyotokea mtoto wake. Kifo chake ambacho kilikuwa na uchungu sana, Bikira Maria bado alizidi kuwa chini ya msalaba. Roho yake ilikuwa imebondeka, roho yake ilikuwa na huzuni, lakini bado Yesu akiwa katika msalaba, Bikira Maria akiwa chini ya msalaba, pamoja na yule mtume aliyempenda zaidi, na Yesu Kristo anapopatiana mama yetu kwa yule mtume, na mtume anapopewa mama, kutoka hapo bado mama yetu Bikira Maria amesimama hapo akiomba, akiambia kwamba mtoto wake, shikilia hapo, kwa sababu unaenda kushinda mauti na kifo. Bikira Maria ako pale. Ile uchungu Yesu Kristo anayopitia, Maria anapitia vile vile. Lakini ni kwamba Maria katika msalaba anatuonyesha kwamba akiwa chini ya msalaba, anatuonyesha kwamba hakuna shida yoyote ambayo inaweza kushinda matumaini katika Kristo. Hakuna shida yoyote. Na kama unafikiria uko na shida nyingi, yule ambaye amepitia shida nyingi kuliko Bikira Maria aje anione Jumatano namba 10 tukimaliza ibada ya misa. Kama unafikiria kwamba umepitia mambo magumu kuliko Bikira Maria, kama unafikiria kwamba unapitia mambo magumu kuliko Yesu Kristo ama Bikira Maria katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi zako, katika maisha yako, njoo unione, unieleze ulisulubiwa mara ngapi. Kwa sababu tunaona kwamba Bikira Maria anafahamu zile shida mwanao anayopitia, lakini anatuonyesha kwamba katika shida zetu, katika misalaba yetu, bado tupo matumaini. Ndio maana tunasema kwamba maujaji wa matumaini pamoja kwa nini? Katika sala. Maujaji wa matumaini si wauaji. Unajua kuna watu wengine wanauanga matumaini, si ndio? Mtu akijaribu kidogo anaambiwa kama unaenda kutembelea mtu kwenye hospitali, unarudi nyumbani na habari njema, unasema huyo venye nimemwona hata kesho yake hataweza kuwa, kwani wewe ndiye Mungu. Maujaji wa matumaini. Bikira Maria anatuonyesha vile tunapaswa kuwa maujaji wa matumaini. Tuna kwamba Bikira Maria alikuwepo wakati ambapo alikuwa anasikia, imagine akiwa hapo akisikiliza wale askari na watu walipokuwa wanamkejeli Yesu Kristo. Naambia, si uliopoa wale wengine, basi jiokoe wewe mwenyewe. Si uliweza kutoa wale wengine, wewe jitoe mwenyewe. Na kutoka hapo kumbuka vile ambavyo watu walikuwa na vita hapo wakiongea, alikuwa anajifanya ndiye Mungu, acha ajitoe. Maria alikuwa anasikiza kila kitu, lakini hakuongea chochote. Aliweka kila kitu katika roho yake. Watu walipokuwa wanasema kwamba wakati alikuwa katika hekalu ameruka kichwa, na Bikira Maria akaambiwa ndio uchukue mtoto wako umuondoe katika hekalu. Aliambiwa hivyo, si ndio? Na akaenda akamchukua. Haikuwa rahisi. Wakati ambapo Yesu alikataliwa katika hekalu kule Yerusalemu, kule Nazareti, bado Bikira Maria alikuwepo na akaona huo uchungu wote. Wakati Yesu alikuwa amepotea kwa siku tatu, bado Bikira Maria alikuwepo, kuonyesha kwamba Maria ndiye yule ambaye tunasema kwamba anatupa matumaini katika maisha yetu. Maria alikuwa hapo akisikiliza mtoto wake, na katika kifo hamnanga maneno. Kama ushaenda kuzika mtu wako unayempenda, wakati ambapo tuko pale makaburini, hata hakuna neno ambalo anaweza kutuambia kuhusu ule uchungu uko pale. Bikira Maria alikuwa ameketi pale akisikiliza. Na ndio maana mwanzilishi wa shirika letu Alphonsus Maria aliweza kusema kwamba katika mateso ya Yesu Kristo akibeba mpaka msalaba, ile mateso ama machungu Yesu aliyopitia, Bikira Maria alikuwa anapitia mara mbili ama tatu. Yesu akipigwa, Bikira Maria alikuwa anasikia usi uchungu. Ndio maana tunasema kwamba Wakristo wapendwa, imagine ule uchungu Maria aliyopitia akatiwa akiwa chini ya msalaba, ile damu iliyomwagika kutoka msalabani katika upande wa Kristo, hiyo damu ya kwanza kuweza kufikiwa ni mama yetu. Yesu akiwa amepigwa hivyo, akiwa pale kaburini, kwanza Maria ndiyo alipokea ule mwili wake akiwa amekufa. Hiyo damu iliweza kulowa katika nguo ya Bikira Maria akimshikilia mtoto wake. Huo uchungu wote wa kifo cha mwanawe wa kipekee aliweza kuupitia. Na siku ya leo, Wakristo wapendwa, haukuwa uchungu tu, lakini kulikuwa na ufufuko. Haukuwa uchungu wa mama yetu Bikira peke yake, lakini tuna kwamba katika siku ya kwanza ya juma Yesu Kristo aliweza kufufuka. Kuna ufufuko aliweza kutokea mama yetu Bikira Maria kwa sababu alikuwa na matumaini. Nasi tunakumbushwa kwamba katika safari yetu kama Wakristo, Ya shida katika familia zetu zitakuwa na shida, katika kazi zetu zitakuwa na shida, katika ndoa zetu kutakuwa na shida, watoto wetu watakuwa na shida. Lakini huyu mama yetu Bikira Maria, tunapotazama katika hizo picha mko nazo ama katika hii picha, tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo baada ya kuona hawa malaika wanapompatia zile vitu ambazo zitatumika kuweza kumsulubisha Yesu Kristo, Yesu anatazama na kuona msalaba, na kutoka hapo anashtuka. Na anaposhtuka, kwa sababu mshangao, tunaona kiatu moja imeweza kuanguka. Ukiangalia katika hiyo picha yako utaona kuna kiatu kimeanguka, kwa sababu ameshtuka na kiatu kimoja kikaanguka. Na kutoka hapo, kile ambacho tunajua ni ukweli ni kwamba tunapotazama macho ya Bikira Maria ni macho ambayo anatazama kila mmoja wetu. Mahali ambapo upo, tazama hii picha, au kuna yote atasema Maria muone, kwa sababu anatuona sisi wote. Na angalia vile ambavyo Bikira Maria ameshikilia Yesu Kristo asije akaanguka. Tazama mama yetu Bikira Maria, msaada wa daima. Ona vile ambavyo anashikilia utoto wake Yesu Kristo, ishara ya kwamba kwa sababu ni mama yetu sisi wote, ataweza kutushikilia katika shida zetu. Mama yetu Bikira Maria alivyosimama chini ya msalaba, alivyoshikilia Yesu Kristo, anavyozidi kumshikilia Yesu Kristo, anavyotuonyesha upendo wake, bado ataweza kushikilia mkono hata wakati ambapo unahisi unaanguka, au hata wakati ambapo watoto wako wamekuwa na shida, kumuita mama yetu Bikira Maria. Kazi yako ikiwa na shida, kimbia kwa Bikira Maria. Kama uko na shida yoyote, kimbia kwa Bikira Maria, kwa sababu hakuna chochote Bikira Maria hakupitia, lakini hakufa moyo. Aliweza kuwa na matumaini ya kwamba baada ya shida bado kuna Easter Sunday, baada ya Good Friday. Na huyu Bikira Maria, siku ya kwanza ya juma, Kristo akifufuka, Bikira Maria alikuwepo, ishara ya kwamba atashinda. Na vile ambavyo Bikira Maria alishinda, vile Kristo alishinda, tujue hata sisi wenyewe tutaweza kushinda kupitia kwa Kristo anayetutia nguvu. Tujue kwamba jinsi Maria aliweza kushinda kila kitu na mambo ya hapa duniani, hata sisi wote kwa sababu ni watoto wake tutaweza kushinda kwa nguvu zake anayetutia nguvu. Tunaposikia maisha imekuwa kombo, hatuoni matumaini, hatujui tutafanya nini, tujue kwamba tukiwa na Mother of Perpetual Help, Bikira Maria msaada wa daima, hata sisi wenyewe tutaweza kusimama na kushinda yote kupitia kwake. Sisi kama shirika Redemptorist tunawaachia huyu mama. Ni mama yetu, tulipewa na Baba Mtakatifu. Kutoka hapo, siku ya leo tunamkabidhi kwenu wote. Wache huyo mama atende makuu katika familia zenu. Wache huyo mama atende makubwa zaidi katika ndoa zenu. Wache huyo mama afanye makuu katika biashara zenu na kazi zenu zote. Katika machungu yetu na kilio chetu, hata tunapoachwa na watu wetu wa nyumbani, tunapohukumiwa, tunaposalitiwa, tuone, tumtazame huyo mama yetu Bikira Maria. Na hakuna yote ameshaimkimbilia akosa kupata maarifa. Tuombe. Mother Mary, beacon of hope, pray for us. When we are lost, lead us to your Son. When we are very weak, strengthen our faith. May we, like you, always say yes to God's will and trust in His unfailing love. Our Mother, Robe Perpetual Help, pray for us. Mary, Mother of Sorrows, pray for us. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ni mama yetu. Tukianzia na Kristo, tunakuja kwa mama yetu. Haongei sana, hana maringo, hana mambo mengi, na ndio maana tunaweza kusema kwamba tunaweza kukimbia kwake. Tuangalie kwanza Maria aliposema, ndio mimi ni mjakazi wa Bwana, itendewe kwangu kama jinsi ulivyonena. Na hapo ndipo tunaanza Kuongea kuhusu Bikira Maria kama mmoja wa mahujaji wa matumaini, ya kwamba Maria ndiye yule ambaye anatupa matumaini sisi wote. Tunapoangalia katika Injili ya Luka, sana sana wakati ambapo malaika aliweza kumtokea Maria wetu, tunaona kwamba malaika wa Mungu Gabrieli aliweza kutumwa na akaweza kuja kule Nazareti kumtokea yule mama yetu Bikira Maria. Na wakati ambapo huyo malaika anakuja kumtokea Maria, Maria anapiga magoti pale akiomba, na ndipo ambapo tunaona kwamba malaika wa Mungu anamuuliza Bikira Maria kama angeweza kumbeba Kristo ama kumpatia Mungu aweze kuwa mwili. Na ndio maana katika tulipokuwa tunaanzia tuliweza kusema kwamba neno wa Mungu akawa nini? Na kutoka hapo akakaa kwetu. Kutoka hapo tujue kwamba mama yetu Bikira Maria alikuwa ni mtoto wa miaka 12 akienda zaidi ya miaka 14. Na malaika anapomtukia kutoka hapo kumwambia kama anaweza kuweza kufanya neno la Mungu aweze kuwa mwanadamu, wakati huo tunasema kwamba ni kama mbingu yote iliweza kufungika, kwa sababu wakati huo hakuna kitu chochote kilichotokea. Kumbuka, baada ya miaka mingi sana watu waliingia katika hali ya dhambi, na sasa ndio Mwenyezi Mungu anatuma Mungu tena ili aweze kuja na kuumba mwanadamu. Na huyo mtoto Bikira Maria msichana akiwa pale katika sala, ndipo ambapo malaika anamtukia na kumwambia kwamba utaweza kumzaa, unaweza kumzaa Yesu Kristo ambaye ndiye ataleta wokovu katika ulimwengu. Maria anashangaa na kusema, kuuliza kwamba hii inawezekana namna gani? Na kutoka hapo anasema kwamba usijali, Roho wa Mungu ataweza kushukia na baada ya hapo utaweza kumpata huyu mtoto. Na Bikira Maria anasema kwamba mimi ni mjakazi wako, I am your slave, I am your handmaid, mimi ni mtu wako, nitendewe kama vile unavyofanya nini, unavyotaka, unavyonena, iwe kwangu, kwa sababu chochote ambacho unaniomba mimi nakubali. Na ndio maana kutoka hapo na kuwa kwetu katika parokia yetu, kuna mmoja wakati tuna act hiyo play ya Christmas, ulikuwa unapata yule ambaye anaitwa Maria. Baada ya hapo mwaka mwingine unapata kona mimba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kutoka hapo watu wasichana wakaanza wakasema sitaact kama Bikira Maria, kwa sababu hiyo neno anakuwa mwili kwake. Kwa hivyo kutoka hapo tunaona kwamba mbingu zilisimama kwa sababu wanangojea Bikira Maria aweze kusema ndio. Hakuna shughuli zozote zinatendeka mbinguni. Malaika wanamtazama Maria, wale wa Agano la Kale wanamtazama Maria. Na wakati Maria alisema ndio, ulimwengu wote kwa mara ya kwanza, ulimwengu na mbingu zikaweza kuunganika na kuwa kitu kimoja. Kanisa la mbinguni ikaweza kuunganika na kanisa hapa duniani na tukawa kitu kimoja. Watu ambao walikuwa katika hali ya dhambi wakaweza kuondolewa dhambi zao, wakaunganika na wakawa kitu kimoja na Mungu. Tangu hiyo siku ndio maana tunasherehekea siku ya leo tukisema kwamba Kristo amefufuka, nasi wote tumeitwa tuweze kuwa watu wa furaha na watu wa wimbo haleluya, kwa sababu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu. Maria aliposema ndio, tangu hiyo siku historia ya ulimwengu iliweza kubadilika. Mama yetu Bikira Maria aliweza kusema kwamba ndio, nitaweza kubeba Kristo katika maisha yangu, na kutoka hapo hiyo ndio ya Maria iliweza kuleta wokovu katika ulimwengu. Kama ingekuwa si huyu mama, hatungekuwa hapa. Kama ingekuwa si huyu mama, hatungekuwa na kitubio ambacho tumeweza kupokea. Na kama hujatubu, Father bado yuko, kama hujatubu bado hatungeweza kupata wokovu, kwa sababu huyu mama aliweza kuitikia na kusema ndio, na hiyo ndio ya Maria inatuongoza mpaka hii siku ya leo. Na ndio maana tunasema kwamba ndio ya Maria ama kukubali wito wake Mwenyezi Mungu iliweza kuonyesha kwamba Maria aliweza kunyenyekea na akaweza kuleta wokovu kwake kwanza binafsi, na akaweza kuleta wokovu katika ulimwenguni kote. Maria aliposema ndio, nimekubali wito wa Mwenyezi Mungu, kwanza aliokolewa mwenyewe, na kutoka hapo akaweza kuopoa watu wale wengine. Na ndio maana tunasema katika ibada ya misa, padri anapotoa misa Kwanza kabisa anatoa misa kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe na kwa ajili ya kuweza kusafisha wale watu ambao Mwenyezi Mungu ameteua ambao ni sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria aliposema ndio, tunaona kwamba kwanza anapokea wokovu yeye mwenyewe, na baada ya kupokea wokovu akaweza kuleta wokovu katika kila mmoja wetu. Vile vile padri anakuwa kama Bikira Maria katika altari, kwa sababu kwanza anatoa hiyo dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, na baada ya hapo anaitoa kwa ajili ya sisi wote ambao tumekusanyika hapa. Na ndio maana ibada ya misa ni muhimu sana, huwa mbinguni huwa inaunganika na duniani. Wakati ambapo tunafanya ibada ya misa, malaika kutoka mbinguni wote wanashuka katika hii altari takatifu, na mbingu na dunia zinaunganika kwa pamoja. Ndio maana watu tunaimba wimbo wa Hosana, kuita malaika washuke kuunganika katika ile dhabihu moja, ambayo katika hiyo dhabihu yule anayejitoa si mwingine isipokuwa Kristo mfufuka. Na ndio maana tunapata matumaini. Ndio maana misa ni jambo muhimu sana katika maisha yetu sisi wote. Kwa hivyo Bikira Maria anaonyesha kwamba yule Eve ama Eva wa kwanza aliyetenda dhambi, aliyekosa kuwa mwangalifu, aliyekosa kuwa msikilifu, tangu hiyo siku ulimwengu uliweza kupata kama laana. Lakini Mungu akateua huyu mama yetu Bikira Maria aweze kuja kutuunganisha na kuweza kukubali wito wake Mwenyezi Mungu, ili sisi wote tuweze kuwa watoto wake Mwenyezi Mungu kupitia kwa mama yetu Bikira Maria. Na hapo ndio tunasema kwamba ukisikia mtu ambaye anakuuliza kuhusu mama yetu Bikira Maria na anakuuliza kwa madharau, mwambie tu, hata kama hujui, mwambie Elizabeth alimwambia huyu Mungu, bwana Mungu akuje kunitembelea. Mwambie tu hivyo, angalia tu Mathayo, angalia Luka moja tu, angalia tu mahali tu, usome kwa haraka tu, na umuonyeshe hiyo kavasi peke yake, na ikataa kukusikiza, wewe kimbia na ujue Maria ndio mama wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hujui mambo mengi tu, mweleze tu hiyo, mwambie si mimi nasema, ma Elizabeth alisema, na kama Biblia ni ukweli, basi inamaanisha hiyo ni ukweli. Kutoka hapo, the obedience of Mary niliweza kuleta wokovu katika hii dunia. Na ndio maana tunasema kwamba kuna ile novena tunaombanga, Mary the undoer of what? Hey, kumbe hata nyinyi wakipitia Ukipata mtu ambaye anajua hiyo, unajua amejaribu katika maisha. Hongereni kwenu, bado mama yupo pamoja nanyi. Kwa hivyo zile pingu zilizofungwa na Eva, mama yetu Bikira Maria anakuja kufanya nini? Kuzifungua na kutuunganisha kwa Yesu Kristo. Ukipitia shida nyingi sana, tafuta tu hiyo novena, Mary the Undoer of Knots, yule ambaye huwa anafungua hiyo minyororo, hizo pingu zilizowekwa. Huyo Maria tunapomuomba anasikiza sala zetu. Kwa tujua kwamba tunapoangalia mama yetu Bikira Maria, kifo kiliweza kuja katika ulimwengu kwa sababu ya dhambi ya Eva. Ndio dhambi, ndio kifo kilikuja katika ulimwengu. By the way, kama ingekuwa si Eva na Adamu kukosea Mwenyezi Mungu, siku ya leo ungekuwa unatembea pale katika garden ya Eden, unatembea hivi unapata na Musa, unamwambia hey, Musa bado uko hapa. Unaenda hivi unapata Elijah pale bado ako pale chini, unatembea hivi unapata Sara ndio yule pale, kwa sababu hatukuumbwa tuweze kufa. Hapo tunasikia vizuri wa Kristo. Kuanzia mwanzo au kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu binadamu aweze kufa. Tuliumbwa tuweze kuishi naye milele. Ndio maana katika garden ya Eden tunasikia kila wakati ya kwamba Mungu alikuwa anakuja na kutembea pamoja na mwanadamu. Lakini baada ya dhambi mwanadamu aliweza kufanya nini? Kufukuzwa. Kwa hivyo si wenyewe ndio tulijiletea dhambi. Lakini baada ya kujiletea dhambi, mama yetu Bikira Maria kupitia kwa kukubali ya kwamba yeye ndiye mama wa Mungu, kutangu hiyo siku tuliweza kuokolewa. Na ndio maana tunasema kwamba huyu mama yetu Bikira Maria ambaye tunampatia siku ya leo ndiye aliyeleta wokovu katika ulimwengu. Hiyo ni kukubali wito wake Mwenyezi Mungu. Kifo ikaletwa na Eva, naye Bikira Maria akaweza kuleta matumaini mapya katika Kristo. Jambo la pili, Tutazame Maria katika msalaba. Maria katika msalaba. Tumetoka tu katika kipindi cha Kwaresma na Good Friday tuliweza kuona vizuri. Tunapoangalia tunaona kwamba Yesu Kristo hakuwa na dhambi, lakini aliweza kuhukumiwa kama mtu ambaye ametenda dhambi nyingi. Na hapo ndipo ambapo tunaona kwamba Yesu akibeba msalaba, akiwa katika njia akibeba msalaba baada ya kuanguka katika hicho kituo cha nne, tunapata Maria, ama tunapata kwamba Maria amesimama kando ya barabara wakati ambapo Yesu anabeba msalaba. Na wakati ambapo Yesu Kristo anabeba msalaba wake, tazama Maria akiwa amesimama kando ya barabara kumtazama mwanawe akipita pale akiwa amehukumiwa bure. Tazama macho ya upendo na macho ya huruma ya mama kuona mtoto wake amebebeshwa msalaba na amehukumiwa akiwa hana makosa yake binafsi. Ndio maana tunasemanga uchungu wa mwana ujua ni nani? Nasikia wengine wanasema ni mama, wengine ni mzazi. Ni mzazi, lakini kwa ukweli tukiangalia mara nyingi ni nani? Ni mama. Kwa mara nyingi ni mama, kwa sababu hiyo miezi 9 kile kinatendeka, si mama ndiye anajua. Baada ya hapo kuendelea na mambo yale mengine. Imagine mtoto wako kupatana na mtoto wako ukijua vizuri kweli hajafanya kitendo kibaya na amekuja kuhukumiwa. Na ndio maana Bikira Maria aliweza kujua hayo yote na akasema kwamba nitatembea na mtoto wangu. Yesu akibeba msalaba, Maria ndio huyo anatembea. Kutoka hapo macho ikaangaziana. Maria akamtazama mtoto wake, Yesu akamtazama mama yake, na kutoka hapo ni macho ya upendo. Kutoka hapo wote wanaunganika kwa pamoja. Kutoka hapo wote wanaenda pamoja, na Bikira Maria anatembea pamoja na Yesu Kristo kwa upendo mkuu. Wakati ambapo hiyo macho inatazama kila mmoja huu, tujue kwamba kuna upendo mwingi ambao unatokea. Na vile vile wakati ambapo Maria aliweza, moyo wake uliweza kuwa na huzuni sana, moyo wake ulikuwa na shida nyingi sana kwa sababu ya kuona mtoto wake Yesu Kristo akiwa anabeba msalaba kama mwizi, lakini hakuwa na makosa. Bikira Maria katika wakati ule, tujue kwamba katika huo uchungu wote, hapo ndipo ambapo Bikira Maria aliweza kukumbuka alichoambiwa ni Simeoni, ya kwamba huyu mtoto wako ataweza kuleta mgawanyiko, ya kwamba huyu mtoto wako ataweza kuwa kama upanga utachoma moyo wako. A sword will pierce your heart. Ya kwamba upanga ama uchungu mkali utaweza kumchoma mama yetu Bikira Maria kwa sababu ya yule mtoto. Bikira Maria aliweza kuhisi huo uchungu wa mtoto wake alipomuona akibeba msalaba. Na kutoka hapo tujue kwamba Bikira Maria aliweza kuonyesha kwamba katika kila hatua Yesu aliyopiga katika msalaba, akitembea, akianguka, akidharauliwa, kuna wakumbuka mitume wa Yesu walikimbia. Kama Yudasi aliweza kumsaliti. Na kutoka hapo tunaona kwamba Petro aliweza kumkana Yesu Kristo mara tatu, na wale mitume wengine waliweza kukimbia isipokuwa yule mmoja aliyependa Yesu Kristo. Bikira Maria akiwa pale, Mwenyezi Mungu akusema kwamba hakutakuwa na shida kwa sababu mtoto wake aliweza kubeba huo msalaba, lakini Bikira Maria aliweza kutembea na mtoto wake, aliweza kumshikilia mkono, aliweza kumwambia jitie nguvu, jipatie nguvu, usianguke, hata ukianguka inuka, twende mbele, uweze kuleta wokovu katika ulimwengu. Maria Wakati ambapo anatembea na mtoto wake, tunaona kwamba haikuwa rahisi, lakini alikuwa anaambia, ikumbushe Yesu Kristo, lazima tufanye mapenzi yake Mwenyezi Mungu, lazima twende mbele, lazima tutembee pamoja mpaka tuweze kushinda nguvu ya dhambi na kifo katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo katika mateso yote, mama yetu Bikira Maria alikuwepo kuonyesha kwamba kufanya mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ndugu wapendwa, si jambo ambalo ni rahisi. Kuitika wito wa kuwa Mkristo sio jambo ambalo ni rahisi. Tujue kwamba katika huo msalaba Maria alisimama chini ya msalaba. Maria alisimama chini ya msalaba. Aliweza kuona na kushuhudia yote yaliyotukia mtoto wake. Kifo chake ambacho kilikuwa na uchungu sana, Bikira Maria bado alizidi kuwa chini ya msalaba. Roho yake ilikuwa imebondeka, roho yake ilikuwa na huzuni, lakini bado Yesu akiwa katika msalaba, Bikira Maria akiwa chini ya msalaba, pamoja na yule mtume aliyempenda zaidi, na Yesu Kristo anapopatiana mama yetu kwa yule mtume, na mtume anapopewa mama, kutoka hapo bado mama yetu Bikira Maria amesimama hapo akiomba, akiambia kwamba mtoto wake, shikilia hapo, kwa sababu unaenda kushinda mauti na kifo. Bikira Maria ako pale. Ile uchungu Yesu Kristo anayopitia, Maria anapitia vile vile. Lakini ni kwamba Maria katika msalaba anatuonyesha kwamba akiwa chini ya msalaba anatuonyesha kwamba hakuna shida yoyote ambayo inaweza kushinda matumaini katika Kristo. Hakuna shida yoyote. Na kama unafikiria uko na shida nyingi, yule ambaye amepitia shida nyingi kuliko Bikira Maria aje anione Jumatano namba 10 tukimaliza baada ya misa. Kama unafikiria kwamba umepitia mambo magumu kuliko Bikira Maria, kama unafikiria kwamba unapitia mambo magumu kuliko Yesu Kristo ama Bikira Maria, katika familia yako, katika ndoa yako, katika kazi zako, katika maisha yako, njoo unione, unieleze ulisulubiwa mara ngapi. Kwa sababu tunaona kwamba Bikira Maria anafahamu zile shida mwanao anayopitia, lakini anatuonyesha kwamba katika shida zetu, katika misalaba yetu, bado tupo matumaini. Ndio maana tunasema kwamba maujaji wa matumaini pamoja kwa nini? Katika sala. Maujaji wa matumaini, si wauaji. Unajua kuna watu wengine wanauanga matumaini, si ndio? Mtu akijaribu kidogo anaambiwa kama unaenda kutembelea mtu kwenye hospitali, unarudi nyumbani na habari njema, unasema huyo penye nimemwona hata kesho yake hataweza kuwa, kwani wewe ndiye Mungu. Maujaji wa matumaini. Bikira Maria anatuonyesha vile tunapaswa kuwa maujaji wa matumaini. Tuna kwamba Bikira Maria alikuwepo wakati ambapo alikuwa anasikia, imagine akiwa hapo akisikiliza wale askari na watu walipokuwa wanamkejeli Yesu Kristo. Naambia, si uliopoa wale wengine, basi jiokoe wewe mwenyewe. Si uliweza kutoa wale wengine, wewe jitoe mwenyewe. Na kutoka hapo, kumbuka vile ambavyo watu walikuwa na vita hapo wakiongea, alikuwa anajifanya ndiye Mungu, acha ajitoe. Maria alikuwa anasikiza kila kitu, lakini hakuongea chochote. Aliweka kila kitu katika roho yake. Watu walipokuwa wanasema kwamba wakati alikuwa katika hekalu ameruka kichwa, na Bikira Maria akaambiwa, ndio uchukue mtoto wako umuondoe katika hekalu. Aliambiwa hivyo, si ndio? Na akaenda akamchukua. Haikuwa rahisi. Wakati ambapo Yesu alikataliwa katika hekalu kule Yerusalemu, kule Nazareti, bado Bikira Maria alikuwepo na akaona huo uchungu wote. Wakati Yesu alikuwa amepotea kwa siku tatu, bado Bikira Maria alikuwepo, kuonyesha kwamba Maria ndiye yule ambaye tunasema kwamba anatupa matumaini katika maisha yetu. Maria alikuwa hapo akisikiliza mtoto wake, na katika kifo hamna maneno. Kama ushaenda kuzika mtu wako unayempenda, wakati ambapo tuko pale makaburini, hata hakuna neno ambalo anaweza kutuambia kuhusu ule uchungu uko pale.
Bikira Maria alikuwa ameketi pale akisikiliza. Na ndio maana mwanzilishi wa shirika letu Alphonsus Maria aliweza kusema kwamba katika mateso ya Yesu Kristo akibeba mpaka msalaba, ile mateso ama machungu Yesu aliyopitia, Bikira Maria alikuwa anapitia mara mbili ama tatu. Yesu akipigwa, Bikira Maria alikuwa anasikia usi uchungu. Ndio maana tunasema kwamba Wakristo wapendwa, imagine ule uchungu Maria aliyopitia akatiwa akiwa chini ya msalaba, ile damu iliyomwangika kutoka msalabani katika upande wa Kristo, hiyo damu ya kwanza kuweza kufikiwa ni mama yetu. Yesu akiwa amepigwa hivyo, akiwa pale kaburini, kwanza Maria ndiyo alipokea ule mwili wake akiwa amekufa. Hiyo damu iliweza kulowa katika manguo ya Bikira Maria akimshikilia mtoto wake. Huo uchungu wote wa kifo cha mwanawe wa kipekee aliweza kuupitia. Na siku ya leo, Wakristo wapendwa, haukuwa uchungu tu, lakini kulikuwa na ufufuko. Haukuwa uchungu wa mama yetu Bikira peke yake, lakini tuna kwamba katika siku ya kwanza ya juma Yesu Kristo aliweza kufufuka. Kuna ufufuko na aliweza kutokea mama yetu Bikira Maria kwa sababu alikuwa na matumaini. Nasi tunakumbushwa kwamba katika safari yetu kama Wakristo tutapitia shida. Katika familia zetu zitakuwa na shida, katika kazi zetu zitakuwa na shida, katika ndoa zetu kutakuwa na shida, watoto wetu watakuwa na shida. Lakini huyu mama yetu Bikira Maria, tunapotazama katika hizo picha mko nazo ama katika hii picha, tunaona jinsi ambavyo Yesu Kristo baada ya kuona hawa malaika wanapompatia zile vitu ambazo zitatumika kuweza kumsulubisha Yesu Kristo, Yesu anatazama na kuona msalaba, na kutoka hapo anashtuka. Na anaposhtuka, kwa sababu mshangao, tunaona kiatu moja imeweza kuanguka. Ukiangalia katika hiyo picha yako utaona kuna kiatu kimeanguka, kwa sababu ameshtuka na kiatu kimoja kikaanguka. Na kutoka hapo, kile ambacho tunajua ni ukweli ni kwamba tunapotazama macho ya Bikira Maria ni macho ambayo anatazama kila mmoja wetu. Mahali ambapo upo, tazama hii picha, au kuna yote atasema Maria muone, kwa sababu anatuona sisi wote. Na angalia vile ambavyo Bikira Maria ameshikilia Yesu Kristo asije akaanguka. Tazama mama yetu Bikira Maria, msaada wa daima. Ona vile ambavyo anashikilia utoto wake Yesu Kristo, ishara ya kwamba kwa sababu ni mama yetu sisi wote, ataweza kutushikilia katika shida zetu. Mama yetu Bikira Maria alivyosimama chini ya msalaba, alivyoshikilia Yesu Kristo, anavyozidi kumshikilia Yesu Kristo, anavyotuonyesha upendo wake, bado ataweza kushikilia mkono hata wakati ambapo unahisi unaanguka, au hata wakati ambapo watoto wako wamekuwa na shida, kumuita mama yetu Bikira Maria. Kazi yako ikiwa na shida, kimbia kwa Bikira Maria. Kama uko na shida yoyote, kimbia kwa Bikira Maria, kwa sababu hakuna chochote Bikira Maria hakupitia, lakini hakufa moyo. Aliweza kuwa na matumaini ya kwamba baada ya shida bado kuna Easter Sunday, baada ya Good Friday. Na huyu Bikira Maria, siku ya kwanza ya juma, Kristo akifufuka, Bikira Maria alikuwepo, ishara ya kwamba atashinda. Na vile ambavyo Bikira Maria alishinda, vile Kristo alishinda, tujue hata sisi wenyewe tutaweza kushinda kupitia kwa Kristo anayetutia nguvu. Tujue kwamba jinsi Maria aliweza kushinda kila kitu na mambo ya hapa duniani, hata sisi wote kwa sababu ni watoto wake tutaweza kushinda kwa nguvu zake anayetutia nguvu. Tunaposikia maisha imekuwa kombo, hatuoni matumaini, hatujui tutafanya nini, tujue kwamba tukiwa na Mother of Perpetual Help, Bikira Maria msaada wa daima, hata sisi wenyewe tutaweza kusimama na kushinda yote kupitia kwake.
Sisi kama shirika Redemptorist tunawaachia huyu mama. Ni mama yetu, tulipewa na Baba Mtakatifu. Kutoka hapo, siku ya leo tunamkabidhi kwenu wote. Wache huyo mama atende makuu katika familia zenu. Wache huyo mama atende makubwa zaidi katika ndoa zenu. Wache huyo mama afanye makuu katika biashara zenu na kazi zenu zote. Katika machungu yetu na kilio chetu, hata tunapoachwa na watu wetu wa nyumbani, tunapohukumiwa, tunaposalitiwa, tuone tumtazame huyo mama yetu Bikira Maria. Na hakuna yote ameshaimkimbilia akosa kupata maarifa. Tuombe. Mother Mary, beacon of hope, pray for us. When we are lost, lead us to your Son. When we are very weak, strengthen our faith. May we, like you, always say yes to God's will and trust in His unfailing love. Our Mother, Perpetual Help, pray for us. Mary, Mother of Sorrows, pray for us. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.